Naam, shusha volume. Naam, somo langu la pili nakuja kutokana na mada hiyo ya vitunguu saumu. Mpendo msikilizaji, leo niko ndani ya ofisi hapa nikiwa najiandaa kukusaidia kuhusu habari ya kulinda afya zako. Kila mwenye kutumia vitunguu saumu alfajiri na mbele ya kulala, maradhi itakuwa inaingia, haitakuwa na mfumo wa kubaki ndani ya mwili, isipokuwa itakuwa na mfumo wa kuondoka haraka haraka, na ndani ya matumbo tumbo hakuna budi uende nateseka kwa sababu ya matifoide na mambo mengine, hasa hasa magonjwa ya kichawi. Acha nikupe somo la leo bila kuchelewesha. Ehe, kibaraka chako anakuja. Magonjwa ya kichawi wiraboti sana, hata watu wanakufuatilia fuatilia sana kwa kukulisha vitu vibaya, vitakuwa vinaingia, lakini mfumo wa kukaa na nguvu vitakuwa vinakwisha. Moja ni hiyo. Chugua mbegu tatu kwa alfajiri, na unachugua mbegu tatu kama ilivyo pale, mbegu tatu alfajiri, mbegu tatu saa mchana na mbegu tatu wakati wa mbele ya kulala. Endeleza hivyo, ukifanya kwa juma mbili ama wiki mbili, utaona wewe mwenyewe kama mwili wako ulikuwa na maradhi yenye kukwamakwama sana na vitu yenye kutembea ndani ya mwili. Ukichugua, unachugua kwa kumeza, unachugua unameza, yaani usitie ndani ya ugali wala nini. Chugua unatupa moja kinywani na unatupa mbili, unatupa yote tatu unatupa asubuhi, na unakamata maji unafatisha, iende hivyo hivyo bila ya kuitafuna. Nakuja sawa sawa kwa kuona kama nimekupenda. Sasa wewe kwako ni nini? Ni kuifuruliza kusudi upate kuwa na mfumo mzuri, mfumo mzuri kutokana na vyenye kukusumbua ndani ya mwili, kama vile uchawi, vitu vya kutembea, damu haitumike vizuri, magonjwa mbalimbali haitoke sawa ndani ya mwili. Mimi kibaraka chako nakwambia, chugua yale unaona yale yatakusaidia kwa fungo moja asubuhi, fungo lingine mchana mchana, na fungo la tatu jioni. Kwa mtoto mwenye kuvimba tumbo, anavimba tumbo, haujui alikula nini, umpe kitunguu kimoja bila kukitafuna, ameze. Kitunguu kimoja saa 7 ameze, na kitunguu kimoja usiku. Ukifanya vile kwa wiki moja, utajua kumbe mtoto wangu alikuwa mwenye kukabiliwa na maradhi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utajisalimisha na kusalimisha jamaa yako. Ila kwa mfumo kwanza, wenye kuwa na pressure tutawaletea somo lao baadaye. Kwa mama wenye kuwa na mimba tutawaletea somo lao baadaye. Huu ni mfumo wa nini? Wa vitunguu saumu. Nakutakia amani mchana kwa kibaraka chenu Dr. Abdulaziz. Naam, tuko pamoja.